Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kucheza mechi yao ya 14 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa kileleni mwa msimamo kwa kuwa na pointi 34, kocha Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini ambaye alijiunga na Simba tangu mwanzoni mwa msimu huu, tayari ameonyesha kwamba yeye ni tactical genius. Ameshaibadilisha Simba kwenye matokeo kufikia sasa. Kitakachosubiriwa ni hizo mechi zilizosalia, mechi 17, maana mpaka sasa anaongoza ligi akiwa na pointi 34, wakati timu ikiwa imecheza mechi 13. Anayemfuatia ni mtani wao wa jadi Yanga ambaye yeye amecheza idadi ya mechi kama Simba lakini ana pointi 33. Fadlu Davids anapata sifa hizi kutokana na kile ambacho ameshakithibitisha mpaka sasa ndani ya Simba kulinganisha na msimu uliopita wakati ambapo yeye hakuwapo kikosini. Ndiyo, kwa kulinganisha mechi 13 alizocheza Simba msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kulinganisha na mechi 13 ambazo Simba amecheza msimu huu 2024-2025 wakiwa chini ya kocha Fadlu Davids, ndipo hapo unapoweza kusema raia huyu wa Afrika Kusini walau katika mechi hizi 13 za mwanzoni mwa msimu wacha apewe maua yake. Ndiyo, ni tactical genius. Ameleta mageuzi ndani ya kikosi cha Simba ambacho wakati msimu ukianza Fadlu Davids ilitazamiwa kwamba Simba is struggle, ipate shida kidogo. Kwa sababu gani? Simba ilifanya, tunaweza kusema karibu walifanya overhaul ya kikosi, walibadilisha wachezaji wengi, wachezaji around 15 wapya waliingia, huku wa idadi hiyo wakitoka. Lakini wakati Simba ikitazamiwa kwamba inajenga kikosi kidogo kidogo, tayari mambo yameanza kuendea vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio maana mechi 13 wako kileleni mwa msimamo. Sasa tujikumbushe msimu uliopita kwa idadi kama hiyo ya mechi ndio ambayo inatupa majawabu juu ya hiki alichokionyesha Fadlu Davids na kujikuta kwamba anastahili pongezi walau kufikia sasa. Maana tusimalize maneno, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ligi bado sana, michuano mingine pia bado sana, Simba ingali ikishiriki. Kwa hiyo ni mapema kuanza kumwagia misifa, kuanza kumpakulia minyama kocha Fadlu Davids, lakini walau kwa alipofikia sasa mambo yake yanakwenda vizuri Fadlu Davids kwa kulinganisha na msimu uliopita. Ilikuwa vipi? Msimu uliopita Simba baada ya kucheza mechi 13 ilikuwa imevuna points hapa ndo pa kulinganisha pa kwanza. Points ilikuwa imevuna pointi 30. Hii ni Simba ya 2023 2024. Lakini kwa kutabulate kuweka kwenye jedwali hapa, Simba ya msimu huu 2024 2025, kwenye points tumeshasema wako kileleni, wana pointi 34. Kwa hiyo ukiangalia tu pointi hapa unagundua kuna increment ya pointi 4, yani kuna nyongeza ya pointi 4 kulinganisha na msimu uliopita, ambazo ukiziweka katika percentages, katika asilimia kwamba Simba imeimprove kwa kiasi gani kulinganisha na msimu uliopita. Maana yake hapa utatafuta asilimia, utachukua 4, chini utaweka pointi 30 zilizokuwa nazo msimu uliopita kama ndio benchmark, ndio kipimo chenyewe. Tukizidisha kwa 100 utaona kana kwamba hapa Simba imeongezeka ufanisi katika points kwa asilimia 13.333 to infinity, around asilimia 13. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa pana tiki kwamba ni kwa mwenendo chanya, ni ongezeko chanya la ufanisi kutoka point 30 mpaka 34. Lakini vipi kuhusu hapa tulikuwa tunazungumzia point. Vipi kuhusu mabao ya kufunga? Mabao ya kufunga Simba msimu uliopita baada ya kucheza mechi 13, Simba ikiwa na wachezaji kama kina Saido Ntibazonkiza tunakumbuka vizuri, na wengineo ambao wapo mpaka sasa, Simba ilikuwa imefunga mabao 29 mabao. Je, msimu huu mpaka sasa Simba imeshafunga mabao 29. Wow. Kumbe mabadiliko yaliyofanywa hayajaathiri Simba katika upachikaji mabao. Kutokuwepo kwa Clatous Chota Chama, kutokuwepo kwa Saido Ntibazonkiza hakujaathiri, na wachezaji wengine kina Onana hakujaathiri Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara katika mechi 13 juu ya idadi ya mabao waliofunga, sababu 29 kwa 29. Kwa hiyo hapa increment ni tunaweza kusema zero. Imekuwa maintained, kiwango kimekuwa maintained, kimeendelea kutunzwa cha upachikaji mabao kwa namba. Ndio. Kwa hiyo hapa hakuna kilichoongezeka, hakuna kilichopungua. Si vibaya kwa sababu ni mabao 29 katika mechi 13, wastani wa zaidi ya mabao mawili kwa kila mechi. Vipi kuhusu mabao kuruhusu? Tunasema mabao yale ya kuconcede. Mabao Kuruhusu au kufungwa. Simba msimu uliopita hapa sasa, ndo palikuwa balaa. Nikumbuke msimu uliopita Simba ilijiwekea rekodi za miaka hivi karibuni kwa kuruhusu mabao mengi. Iliruhusu mabao 25 Simba msimu uliopita. Lakini mpaka kufikia mechi ya 13 Simba ilikuwa isharuhusu mabao 14. Je, hivi sasa? Hivi sasa Simba mabao iliyoruhusu ni mabao 5. Kwa hiyo kuna punguzo la mabao ya kuruhusu mabao 9, ambayo hii tukiiweka katika asilimia juu ya ufanisi wa kama timu katika kuzuia. Sisemi safu ya ulinzi, nazungumzia timu nzima kwa ujumla, kwa sababu katika modern football, soka la kisasa, timu mfumo wa kuzuia ni wachezaji wote, kushambulia ni wachezaji wote, ingawa kuna wachezaji specific, wachezaji maalum kwenye nafasi hizo. Tunapozungumza kuzuia, kunaanzia kule kule juu. Unaposikia ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, timu inakabia juu, inafanya high pressing. Ile ndio jukumu la kuzuia, linaanzia kule kule kwa washambuliaji. Katika ujenzi wa mashambulizi, timu pinzani inaanza kukabiwa juu. Kwa hiyo yote ni sehemu ya kuzuia. Lakini mpira kuja kufanya usiingie kwenye lango lenu, hilo ndio jukumu mama zaidi ambalo msingi wake ndio nimetoka kueleza. Unaanzia kule juu, wakati wapinzani wanaanza kujenga mashambulizi, wakati wapinzani wanapopoka mipira anataka kushambulia kwa kushtukiza, timu inaanza kuzuia kule, mwisho wa siku mpaka kwa golikipa. Kwa hiyo Simba imeongeza ufanisi wake. Tunafanyaje? Tutachukua 9 chini, weka magoli 14 ambayo ndio benchmark, ndio mabao waliofungwa walioruhusu msimu uliopita, tunazidisha kwa 100. Utagundua hapa Simba imeongezeka ufanisi katika kuzuia kwa asilimia takribani 64.29, around, tunasema around asilimia 64. Hiki ni kiwango cha juu cha ufanisi katika kuzuia. Kwa hiyo ukiangalia tu hivi vigezo unaona wow, Mwalimu Fadlu Davids so far so good. Na ukienda kwenye small small details, taarifa ndogo ndogo zilizojificha, unagundua jambo lingine. Ndiyo, Fadlu Davids amekuwa na ujasiri katika nafasi nyingi uwanjani, wachezaji tofauti tofauti wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza. Labda anayecheza zaidi kwenye nafasi yake ni golikipa namba 1 Musa Kamara, lakini namba nyingine nyingine wachezaji karibu wengi wameshapata nafasi ya kucheza kwenye nyakati tofauti tofauti, ama kwa kuanza kikosini au anayeanza kuja kutolewa ili mwingine apate nafasi. Hii ni ishara ya juu ya kujiamini kwa kocha huyu msaidizi wa zamani katika klabu ya Raja Casablanca iliyotoa ubingwa wa kule nchini Morocco msimu uliopita 23-24. Ni kwa sababu gani? Ukimwondoa Kamara pale golini ambaye ndiye hucheza mara kwa mara, beki mbili Kapombe amekuwa akicheza, lakini Kelvin Kijili amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Nambari 3 nahodha Mohamed Hussein Tshabalala ndo amekuwa akicheza mara kwa mara, lakini Valentin Nouma amekuwa akicheza na akionyesha kiwango bora. Katikati huwezi jua, mechi za hivi karibuni kwa mara ya kwanza, kwa mfano mechi iliyopita Che Malone Fondoh hakuanza kikosini miongoni mwa mabeki wawili wa kati, badala yake wakaanza Chamou Karaboue, akaanza na Abdurazak Hamza, lakini mbadilishano hapo umefanyika sana. Mara nyingi Che Malone Fondoh anacheza na Chamou Karaboue, Che Malone Fondoh na Abdurazak Hamza, mbadilishano umekuwa mkubwa. Lakini kwenye eneo la kiungo Mavambo amekuwa akicheza, amekuwa akicheza Okejepha, amekuwa akicheza Mzamiru, amekuwa akicheza Yusuf Kagoma akiwa fit, amekuwa akicheza pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Wamekuwa wakibadilishana sana. Kiungo cha ushambuliaji Ladack Chasambi anacheza, na katika mechi dhidi ya Kagera Sugar ndiye aliyepika mabao matatu, assist safi. Lakini amekuwa akicheza Kibu Dennis Prosper mara kwa mara, lakini mechi dhidi ya Kagera Sugar hakuanza, hakuingia. Amekuwa akicheza Edwin Charles Balua, wamekuwa wakicheza wachezaji tofauti tofauti. Lakini pia na sasa amekuja Elie Mpanzu Kibisawala, naye amekuwa akicheza humo humo. Awesu Awesu katika kiungo cha ushambuliaji kutokea kati amekuwa akicheza, lakini amekuwa akicheza zaidi pia Jean Charles Ahoua. Washambuliaji Valentino Mashaka amecheza japo sio kwa mechi nyingi, lakini amecheza na amefunga mabao mawili, sote tunakumbuka vizuri. Mbele hapo hapo Steven Desse Mukwala na Leonel Ateba Mbida, wakati mwingine hujui yupi anaanza. Mwalimu Fadlu Davids amekuwa na ujasiri wa kumpanga yote. Mechi dhidi ya Kagera Sugar amecheza dakika 90 huyu Steven Desse Mukwala. Leonel Ateba Mbida amekuwa akianza pia kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada amekiongeza, kuongezea ujasiri wachezaji kujua kwamba wajitume tu mazoezini, hata kama hajacheza kuna siku atacheza, kwa sababu kocha Fadlu Davids anaangalia performance, kiwango cha ufanisi mazoezini, sio kupanga kikosi kwa kuangalia majina. Hili ni jambo lingine ambalo linazidi kuifanya Simba iwe bora katika hizi walau mechi 13 tulizozishuhudia. Panapo zuri, changamoto huwa haikosekani. Changamoto mojawapo kubwa ya wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa chini ya kocha Fadlu Davids ni ile hali Ya wachezaji wake kukosa umakini na hasa katika kipindi cha pili. Ushahidi juu ya hilo ni ukweli kwamba mabao yote matano aliyoruhusu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2024-2025 yamefungwa na wapinzani wao katika kipindi cha pili. Mechi dhidi ya Yanga, mechi pekee ambayo walipoteza katika msimu huu, walifungwa katika kipindi cha pili kuelekea mwishoni mwa mchezo kwa bao alilojifunga beki wake Kevin Kijiri. Mechi ya sare ya mabao 2-2 dhidi ya Coastal Union, walifungwa mabao yote mawili katika kipindi cha pili wakati wakiwa wanaongoza tayari mabao 2-0, lakini kuelekea mwishoni mwa mechi Simba wakaruhusu mabao mawili na hivyo mechi ikaisha kwa sare ya 2-2. Mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo Simba walicheza vizuri sana, walitawala katika maeneo mengi ya uwanja, walishinda mabao matano, lakini wakaruhusu mabao mawili katika kipindi cha pili, yote yakifungwa na beki wa Kagera Sugar, beki mbili Datius Peter, lakini kiungo wao Cleophas Mukandala kuelekea mwishoni mwa mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona juu ya ushahidi wa kasoro hii ya kukosekana kwa umakini kuelekea mwishoni mwa mechi, hata katika mechi ambazo wanakuwa wamezitawala na kuzikamata katika kila eneo. Hili ni jambo ambalo hata kocha Fadlu Davids alishalizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo kati yao na Kagera Sugar kwamba wanastahili kuwa na clean sheet, na hasa pale wanapokuwa wameikamata mechi kama ile dhidi ya Kagera Sugar. Lakini kwa ujumla mwalimu Fadlu Davids ameanza kwa kishindo, akionyesha yeye kweli ni tactical genius. Yeye ni ufunguo sahihi juu ya mabadiliko aliyotaka Simba kuelekea wanakokutaka, ambako ni kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wamelikosa kwa misimu mitatu mfululizo likiangukia kwa watani zao wa jadi Yanga, kutoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo pia limeangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga kwa misimu mitatu mfululizo, kufika mbali zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Tayari wapo katika hatua makundi, mwenendo wao ni mzuri, unashawishi kwamba huenda wakaingia robo fainali, na kwa sababu hiyo, kwa kiwango anachokionyesha Simba chini ya Fadlu Davids, basi ikiendelea kupiga hatua zaidi waweze kufika mbali katika michuano ya kombe la shirikisho, ikibidi fainali na kutoa ubingwa. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule inayopatikana katika makutano ya eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule yenye mchepuo wa Kiingereza kuanzia awali mpaka darasa la saba. Ni shule ambayo vijana wake katika mitihani ya taifa darasa la saba kila mwaka huwa wanafaulu wote, tena kwa kiwango cha juu. Ni shule inayomhakikishia mwanao elimu bora na malezi ya uhakika. Wasiliana nao uone namna gani mwanao atajiunga na shule hii kwa madarasa niliyoyaeleza ya kwamba ni awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, nafasi zipo. Ukiwasiliana nao watakupa maelezo namna gani mwanao ataweza kujiunga. Na ukumbuke ada zao ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.